Chao, habari bana. Kwa majina naitwa Eliudi Ayubu, ama katika jina la usanii tunajulikana kwa jina la Abei Stationery and Graphics Motion. Bana, leo katika harakati zetu tumekutana na kijana wetu mmoja ambaye anafanya music, gospel music. Kwa hiyo tukaona ni bora na ni vyema tupige naye story moja mbili tatu, tuone yukoje, anafanya kazi wapi, anafanya nini na nini. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo bana, tunakuomba katika muda huu hapa, tunakuomba dakika chache utusikilize na tuweze kwenda kumhoji kaka yetu, tujue kinachoendelea kuhusu yeye, anajishughulisha na muziki wa aina gani, lakini tunajua kabisa muziki wake ni muziki wa gospel. Kwa hiyo na mingine kibao tutapiga naye story moja mbili tatu, tutajua moja kati ya vitu ambavyo atatuambia anafanya kazi wapi na mambo kama vile hayo. Bana, karibu sana kwa dakika hizi chache tuweze kumsikiliza. Bana, karibu sana. Bana, hebu kama jinsi tulivyoongea hapo mwanzo kwamba tuna kijana wetu mmoja ambaye yeye bana anajihusisha na muziki wa gospel. Lakini kabla ya kuchukua muda wa kumuuliza baadhi ya maswali ambayo kama media tumeandaa, hebu naomba tuweze kumfahamu yeye ni nani, anatoka wapi, mambo kama hayo. Bana bro, habari yako aisee?
Ese, salama kabisa.
Mambo vipi?
Namshukuru Mungu safi.
Vizuri sana. Bana, wewe unaitwa nani labda?
Mimi ninaitwa Amani Festo.
Amani Festo.
Yes.
Amani Festo ni mkazi wa wapi labda?
Mimi ni kwanza ninaishi Mwanza, ni mwenyeji wa Mwanza, lakini pia ni mkazi wa Dodoma.
Dodoma.
Naam.
Ndio. Mara kadhaa nimekuona ukijihusisha na mambo ya matamasha, mikesha, baadhi ya makanisa ninakuona, lakini hatujapata kujua huduma yako ni ipi.
Okay. Mimi ninamshukuru kwanza Mungu kwa sababu ya neema yake. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa hiyo huwa ninamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, maana yake gospel music.
Okay, gospel music.
Yes.
Ukiachana na gospel music ni shughuli gani nyingine ambayo labda unajishughulisha?
By profession naweza kusema sasa mimi ni daktari.
Okay, ni doctor.
Yes.
Okay.
Nikiachana na kuimba mimi ni daktari.
Sawa.
Naam.
Huduma hii imeanza muda gani mpaka kufikia sasa?
Huduma hii sijaianza muda mrefu sana, ni mwaka juzi. Sasa hivi nina takriban miaka 3 sasa. Namshukuru Mungu kwa sababu huu mwaka wa 2024 tayari nimeshauona, kwa hiyo ninaweza kuhesabu ni mwaka wa tatu. Yeah.
Okay, ni mwaka wa tatu.
Yes.
Tunaamini mpaka kufikia muda huu labda kuna baadhi ya nyimbo ambazo za videos, audios ambazo umerekodi na watu wanaweza wakazipateje labda kwa mfano?
Yes. Kuna Okay. Kuna nyimbo ambazo tayari nimeshafanya video shooting.
Okay, sawa.
Jumla yake ni nyimbo 4 tayari. Na zote hizo tayari zinapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii na store zote, maanake digital platforms zote, maanake nikisema hivyo maanisha YouTube, Instagram, Deezer na Boomplay. So ukiandika jina la Minister Amani Festo, hizo nyimbo unazipata kabisa pale.
Ndio.
Ni namshukuru Mungu kwa sababu nimefanya hiyo.
Okay, kuna hizi labda live recording nazo umeshawahi labda kuzifanya la?
Okay.
Maana naona kuna wengi sana ambao sasa hivi ndio imekuwa habari ya mjini wanafanya hizi live recording ya akina Paul Clement, naona sana wanazifanya.
Ya kiupekee zaidi na mimi pia naweza kumshukuru Mungu kwa sababu mwezi wa 11 mwaka ambao umepita tumefanya live recording ambayo ilikuwa inaenda kwa jina la It Is Done.
It is done.
Na yes, tumefanya nyimbo ya takriban nyimbo 5.
Okay.
So na hizi hapo tunazisubiria kwa hamu sana tuweze kutoa. Sio muda mrefu tunaziachilia hizi nyimbo within this year, ndani ya mwaka huu, manake nita anza kutoa moja baada ya mwingine. So tunamshukuru Mungu sana na hivyo.
Siku hiyo labda mlipata muda ugeni labda wa waimbaji wakubwa, maana naona wengi wao kwenye matamasha kama hayo tunaona baadhi ya wasanii wakubwa, ama nyie mkoa nyie tu kama nyie?
Hapana, kuna waimbaji tulibahatika kuwaalika. Nikianza na Dodoma pale pale, kuna waimbaji kama Beatrice Kayo, huyu dada yangu tulimwalika, ni mwimbaji mkubwa sana, alimtumia pale. Lakini pia kuna watu wengine wanaitwa Jefta Masaka. Lakini pia hatukuishia hapo. UDOM pale chuo kikuu kuna wana Praise walikuwepo, lakini pia kuna vyuo vingine vya kati, Decohas, lakini pia City College na vyuo vingine ambavyo viko karibu pale tuliwalika pale.
Ndio.
Tukitoka mbali zaidi tulienda mkoa wa Dar es Salaam.
Ndio.
Kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Emmanuel Kisho tulikuwa naye pale, lakini pia kuna yule mtu anaitwa Nixon Kanyelele.
Pia tulikuwa naye.
Ndio.
Bila kumsahau Moses Mungule alikuwepo pia.
Nafahamu sana.
Kwa hiyo tunashukuru sana Mungu. Kwa kweli ibada hiyo ilikuwa ni nzuri na lakini pia tunamshukuru tuliona uwepo wake. Yes.
Ndugu mtazamaji, tumeweza kumwona kijana ametuelezea vizuri sana, na moja kati ya vitu ambavyo nimevipenda, ameshawahi kufanya live recording, lakini kuna kitu kimoja ambacho naamini hata wewe mtazamaji wangu, kuna kitu kinaitwa role model. Huwezi kufanya kazi yoyote ile bila kuwa na role model. Lazima utakuwa na mtu ambaye anakuinspire, utakuwa na mtu ambaye anakuvutia. Labda tuweze kufahamu ni msanii gani wa gospel music ambaye kidogo anakuwa ni inspired, ambaye anamvutia, ambaye anataka kuwa kama vile yeye. Mheshimiwa mgeni wangu Bwana Amani, ni labda ni naomba nilifahamu hili, ni msanii gani ambaye anakuinspire wewe?
Hapa Tanzania bwana, kuna waimbaji wengi sana wananiinspire, lakini pia akiwemo siwezi kumsahau Paul Clement tulivyomsema.
Paul Clement.
Yeah, huyu mtu siwezi kumsahau kwa sababu ni mtu ambaye nimemfuatilia sana na actually ni mtu ambaye sasa hivi pia anatufundisha vitu vingi sana. Ukiachana na huyu pia kuna Gwamaka, kuna Dr. Piana, hawa wote wananisaidia na ninawakubali kwa kweli. Nimesema hivyo kwa sababu huyu mtu Paul Clement ninamfuatilia, amekuwa wa kwanza. Nimemfuatilia sana, ni naweza kusema ni kakaangu, lakini pia ni rafiki yangu katika mambo mengi yote ambayo huwa ninafanya katika huduma hii ya uimbaji. Yes.
Kwa nini Paul Clement na asiwe mtu mwingine labda?
Yeah, kama nilivyosema, sababu nimeshasema kwa kweli kwamba huyu mtu anani-inspire, ananifundisha sana. Nimekuwa nimefuatilia vitu kwa sababu nimefuatilia interview zake na background yake ya maisha. Kwa kweli ni kakaangu kwa kweli katika hilo, na nimekuwa nimejifunza kupitia maisha yake aliyokuwa nayo. So nimemsema huyo na ni kama amefanana na maisha ambayo nimekuwa nayo na amekuwa ninavyokuwa na mimi natarajia kuwa pale mbeleni.
Okay, sawa. Kabla ya kuhitimisha kipindi chetu, ni neno gani la mwisho ambalo ungependa tu kuhitimisha kwa upande wako?
Okay. Hii bwana, ninawashukuru watu wengi sana. Ninawashukuru watu wengi sana ukiachana na changamoto ambazo zilizokuwepo pale. Watu ambao walihudhuria katika kwanza hiyo live recording ambayo nimefanya.
Ndio.
Kuna watu walishika mkono sana. Bila kumsahau kuna mwenyekiti wa wilaya ya Dodoma Jiji anaitwa Hatangimana Amos Legama.
Ndio.
Kwa hiyo huyu mtu namshukuru sana kwa sababu amenishika mkono, bila kuwasahau wana music, kuna kikundi cha wana music musicians ambao walisababisha kupiga huo muziki ambao utakaosikia baada ya kuachia nyimbo mmoja mmoja baada ya mwingine, akiongozwa na MD anaitwa Clever. So hawa watu nawashukuru sana kwa sababu ni watu ambao wamenivumilia kwa kweli, wamenivumilia.
Clever.
Siwezi kusema asante kwao. Zaidi ya yote, Mungu ni mkuu na ni mwema katika maisha yetu yote na anatuwazia mema katika yale yote ambaye anatupangia maishani mwetu.
Bana, mimi ninakushukuru sana bro, asante sana na Mungu azidi kukufanikisha.
Asante sana.
Bana, ulikuwa na Abey Stationery ama Abey Graphics Motion katika siku nyingine tena, siku hii ya leo, na ipo siku utasikia tumeibua mwingine tena. Mungu akubariki sana. Chao.